Ya, nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ni yule yule mwalimu wako neno la Mungu, tena mchungaji na mwalimu Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, nikikuletea injili za mabadiliko katika nyakati hizi za mwisho. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, leo ninataka niguse kitu kimoja ambacho ni msingi sana kwa waimbaji na watumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania. Moja kwa moja nataka nimzungumzie ndugu yangu mmoja au ndugu katika Kristo ya anaitwa Israel Mbonyi. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na waimbaji wengine wengi wa habari ya sanaa ya muziki. Muziki kibibilia au muziki katika neno la Mungu ni moja ya dhana au ni moja ya jambo ambalo ni muhimu sana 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 katika ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo Mungu akiachilia ndani yako kitu, Mungu akiachilia ndani yako mafuta katika uimbaji, ndugu yangu, jua ya kwamba ni lazima uwe na nguvu ya ndani, yaani upako wa ndani. Unapozungumzia upako wa ndani, sio maandalizi ya mwilini. Wimbo unaweza ukawa wa kawaida tu, lakini ukawagusa watu wengi wengi wengi. Kulingana na nini? Unawagusa watu wengi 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 kulingana na anointing, yani upako au nguvu za Mungu zilizobeba ule wimbo. Haleluya, mtu wa Mungu. Nataka nikuoneshe kwamba katika dunia hii au katika ulimwengu huu, wengi huwa wanaimba kwa kutumia akili zao, huwa wanaimba kwa kutumia mipangilio yao ya sauti na vyombo vya muziki. Ndiyo maana muziki umekuwa hauna matokeo, lakini tunataka tushuhudie kwamba katika karama iliyoko ndani yako ya muziki, tuone kabisa ndani yako, yaani tuone kabisa wimbo ukiimbwa, watu wanajawa na nguvu za Mungu, watu wanaokolewa kupitia nyimbo, kupitia uimbaji. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo, hebu we mwenyewe ni shahidi, angalia baadhi ya nyimbo fulani ambazo zinaimbwa, inaonekana kabisa huyu mtu alifanya maandalizi ya ndani kabisa, alifanya maandalizi ya ndani ndani, akatengeneza kitu ambacho kimegusa maisha ya watu. Alifanya maombi, alifanya mifungo. Huwezi jua gharama iliyotumika katika kuandaa wimbo mpaka ukawa na mguso wa ajabu. Nyimbo ni nyimbo, lakini ninataka nikueleze kwamba katika uimbaji kipo kitu cha kitofauti ambacho tunataka kukiona baina ya waimbaji. Sio mpangilio wa vyombo na sauti, hapana, bali tunataka tuone mapigo fulani ambayo yanaweza kumbadilisha mtu kutoka ndani, yaani ile anointing, nguvu ya uimbaji. Nataka tushuhudie nyimbo ikipigwa, watu wanafunguliwa, pepo wanaondoka, pepo wanakimbia. Kwa sababu gani? Wimbo ambao unapigwa ukiwa na nguvu ndani yake, ukiwa na mafuta, yani mtu anaimba kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wake, unakuwa na mafuta haijawahi tokea, unakuwa na nguvu ya ajabu ambayo haijawahi tokea. Kwa hiyo ndugu yangu waimbaji wa Tanzania, nataka niwaambie ya kwamba hebu jaribuni kufanya maandalizi kabla ya kutoa albamu au kabla ya kutoa nyimbo zako. Fanya maandalizi ili nyimbo inayotoka iwe na mguso, iwe imekusudiwa. Maandalizi yenyewe yanaanza pamoja na wewe, pamoja na Wimbo wenyewe. Kwa hiyo inaanzia kwako ndipo inatoka nje. Baraka za Mungu zinaanzia kwako, ndani yako, ndipo zinatoka nje. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaendelea kunifuatilia, nataka niwaeleze kwamba uimbaji ni muhimu. Uimbaji ni nguzo mojawapo ya kanisa. Kwa hiyo tujifunze, jifunze. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Boaz Danken, kuna mwimbaji mmoja anaitwa Israel Mbonyi, kuna mwimbaji mmoja anaitwa nani huyu? Anaitwa Ipyana, Dr. Ipyana. Hebu angalia baadhi ya nyimbo zao, zina nguvu ya ajabu na hazijawahi kuchuja. Kwa sababu gani? Mtu anaposikiliza nyimbo ile kuna kitu kinatokea ndani yake, anaona wimbo ule ni mpya kila siku, hachoki kusikiliza, wala wimbo hauchuji, kwa sababu ilitumika nguvu katika kuandaa, ilitumika gharama katika kuandaa wimbo ule. Sio gharama ya kifedha, gharama kutoka rohoni, yani kutoka katika ukarabati wa ule wimbo katika ulimwengu wa roho, ilitumika gharama. Yawezekana alipita katika mifungo, alipita katika sala na maombi, nyimbo ikawa na mguso. Mpaka leo nyimbo hazichuji kwa sababu ya nguvu, anointing, nguvu ya wimbo kutoka ndani. Kwa hiyo tujifunze kwa waimbaji wengi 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 ambao neno la Mungu limeendelea kuwaonesha ya kwamba ni watu ambao wanafanya uimbaji uwe na tija kwa jamii au uwe ni sehemu ya kusaidia na kuhubiri Injili. Basi mtu wa Mungu, jifunze, uimbaji wote unataka gharama. Na kama nilivyozungumza, gharama katika uandaaji, sio mambo ya kifedha, tunazungumzia mambo ya maandalizi katika ulimwengu wa roho. Basi kwa haya nafikiri yanatosha. Nikutakie wakati ulio mwema na mabadiliko. Nategemea kuanzia sasa waimbaji wa Tanzania mtaona ni kwa namna gani. Ndio maana tunasema uimbaji ni wito, lakini wito ambao ndani yake unakuwa na mafuta, unakuwa na nguvu ya kimungu. Basi nikutakia wakati ulio mwema. Barikiwe sana. Ni yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, mchungaji na mwalimu Howard Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Amen.
Kwangu sikukuu, sikukuu ya pekee ni ile ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa kwangu sikukuu, siku pekee ni siku ya kuoshwa dhambi. Katika sikukuu zangu ninazojua sikukuu mwe kwangu ni ile ya kuoshwa dhambi. Wengine ni harusi, wengine vipaimara, lakini mimi siku yangu kuu. Haleluya. Wengine ni Krismasi, wengine mwaka mpya, lakini mimi kwangu sikukuu, sikukuu kwangu. Wengine ni birthday, yani siku ile ya kuzaliwa. Mimi kwangu ni siku ya kuoshwa dhambi, ndiyo sikukuu kwangu. Wengine ni siku ile wanapata mali nyingi, ama wengine wanapotunukiwa cheo, lakini kwangu sikukuu ni ya kuoshwa dhambi kuu. Wengine ni siku wanapata mtoto, wengine siku wanafaulu masomo, lakini kwangu sikukuu ni ile ya kuoshwa dhambi.
Wengine siku wanapoenda Ulaya ama wanapoenda Marekani ndiyo sikukuu zao, lakini mimi siku ya kuoshwa dhambi ndiyo sikukuu ya pekee kwenye maisha yangu.